Al Kheri Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Shekhe wetu wa wilaya ya Ubungo Sheikh Maulid Kidebe, Sheikh Muhammad, Sheikh Abdullah Idi Al-Hadrami, Sheikh wa wilaya ya Temeke, Sheikh Zau, Sheikh wetu wa mkoa, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walidi bin Sheikh Al-Hadi Umar, mashekhe wote wa kata, mashekhe wa zawia, naomba itifaki izingatiwe, muda haupo, iwe ni kila mmoja, kwa sababu tokea mwanzo watu wanatajwa, kila aliyefika, basi itoshe hiyo. Shwa sana kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti kuwa hadhara hii ni hadhara BAKWATA wilaya. Tunawapongeza kwanza watu wa wilaya na kule kudumu kwake kwa miaka hii 6. Mwenyezi Mungu ainawirishe, aiwezeshe kuathiri, iingie katika nyoyo za watu. La pili, nawakumbusha tu kurudi kwenye katiba ya baraza. Baraza limejengwa na madhumuni 17. Madhumuni ya baraza, ukirudi kwenye katiba, moja ni wajibu wa viongozi kuonyesha fursa, kuionyesha jamii, jamani, fursa ni hizi. Baraza wilaya ya Ubungo mnafuata katiba ya baraza, na uhai wa chombo chochote ni katiba yake. Kwa hiyo nawapongeza kwa kuonyesha fursa, fursa ya kusoma maulidi. Fursa zilizoko kwenye maulidi ni fursa, halafu ndani ya maulidi kuna fursa. Tayari Sheikh wa mkoa ameshazieleza, sitaki kurudia maulidi na fursa zake. Kwa hiyo mmeionyesha jamii fursa, mmefuata katiba. Na namna ya kuziendea, kuna kuzionyesha na namna ya kuziendea zile fursa. Kazi yote mmeifanya hiyo, alhamdulillah rabbil alamin. Hili la msingi sana. Kwa hiyo sina haja ya kuongeza, kwa sababu viongozi wenyewe mshaahidi hapa, chini ya kiongozi wenu Sheikh wa mkoa ameshatoa ahadi. Ahadi hii ameitoa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa ameshasema hapa na miezi 5, halafu kuna na maneno mengine kasema, mmemsikia akiahidi kwamba atazitafuta fursa na kuzionyesha, atazionyesha.
Kuzionyesha jamii hii fursa hizi ameahidi. Na nimemsikia anasema kwamba kama si yeye au Sheikh Kidebe alikuwa anasema kumsaidia mufti. Alikuwa Sheikh Maulid anamwambia Sheikh Abdallah Al-Hadrami, umshukuru mufti amekuteua kuwa shekhe wa wilaya, ni jambo kubwa sana. Sasa haya yasiishie kwa Sheikh Abdallah. Kila kiongozi ukiwa shekhe wa kata umshukuru mufti, lakini uahidi kumsaidia. Usije kuwa wewe unaona kwamba kazi zote afanye mufti. Sasa wewe utafanya kazi gani katika eneo uliloteuliwa? Hakikisha unasimama imara, mambo yanakuwa, ndio unamsaidia mufti, kama hivi alivyofanya Sheikh Kidebe, kukaa na baraza lake, kukaa na mkutano mkuu wake, wakaona tufanye moja mbili tatu, mwisho wakatuita hapa leo. Kwani kazi hii kaifanya mufti? Hajaifanya mufti, lakini ndio ameifanya yeye mufti, kwa sababu amefanya kwa niaba yake, na ndio maana tuko hapa. Sasa kila kiongozi wa ndani ya baraza ahakikishe anamsaidia mufti, na ukimsaidia mufti ndio unamsaidia Mtume. Nadhani hilo nimeeleweka vizuri. Kila mmoja aweka nia kwamba mimi nifanye kazi hii namsaidia mufti katika hali zote mbili, katika kazi za kiroho ya kumsaidia mufti, kwa sababu Mtume aliposema alulamau waratha, alulamau waratha, wanawachuoni ni warithi. Wanarithi nini? Tena akasema anbiyai, hajasema warathati. Alulamau warathatul anbiyai, anbiya jamu ya nabii. Hajasema wanaririthi mimi, wanamrithi mtume, wameirithi mitume. Wanawachuoni wamewarithi mitume, sio wamemrithi mtume, ni warithi wa mitume katika yote, katika kazi ya kiroho waonyeshe kazi za mitume za kiroho, na katika kazi za kijamii wanatakiwa ulamaa waonyeshe kazi za mitume za kijamii. Chunga mbuzi miaka 10, si mmesoma au hamjasoma? Kachunga mbuzi miaka 10 kwa nani? Sema Sheikh, kwa nani? Kwa nani jamani? Nabiullahi Shuaib kachunga mbuzi miaka 10. Mnajua kazi ya kuchunga mbuzi? Alikuwa hafanyi na hao ni wafugaji. Ukisikia mbuzi sio kachunga mbuzi, sio kama hivi mbuzi wetu sisi hawa watatu wanne. Mtu ana mbuzi 10,000, 20,000, 30,000, 100,000 mbuzi. Na ndio maana akasema hii fimbo yangu mnaijua. Kaulizwa hii fimbo ya nini? Si alisema hiyo ni kazi ya kijamii. Sasa we shekhe, kazi yako unaangalia namba za watu, ikifika asubuhi unarusha, eh bana, kama una 10,000 nirushie. Matumizi mabaya ya mtandao. Profesa, profesa, do, leo nimeamka vibaya profesa, mtazame bwana. Lakini huna mkakati wowote wewe, huna kazi yoyote kiasi siku ukiamka una watu wako 50 ushawaandika.
Moja asubuhi, moja jioni, umetulia, una wasiwasi. Profesa akikulishia 100,000, basi siku tatu unajua wewe una shida, unamtafuta mtu mwingine. Matumizi mabaya ya mitandao. Wewe unatakiwa uwe mfano wa kufanya kazi. Mitume ilifanya kazi. Sasa mashehe ulama wanatakiwa waonyeshe fursa, waonyeshe kazi za mitume. Mitume haikuwa ina bom bom tu, ilikuwa ikifanya kazi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amechunga mbuzi, alikuwa mfanya biashara, hakuwa Mario. Alulamau warathatul anbiyai, wanawarithi nini? Waonyeshe fursa za kiroho walizokuwa wanazifanya mitume, na waonyeshe fursa za kijamii, kazi, utendaji. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema alilelewa na Bi Khadija. Hakulelewa hivi hivi, alikuwa ni mwekezaji, partnership. Anachukua biashara na kwenda kuuza, mtaji wa mke wake. Hakukaa tu Bi Khadija anawatuma watu, yeye kakaa ndani anakula tu. Mtume hakuwa hivyo. Hapa ndipo tulipofeli sisi mashekhe. Hatuwafundishi, hatuwaelekezi watu wetu. Wengi wanaingia kwenye ndoa, ndoa zinawashinda kwa sababu hao hao wanawaoa pia hoe hae. Mwenyewe hoe hae kamuoa, anataka amfanye yeye ndo Mario mle ndani, inakuwa shida. Sisi tu katika mahakama ya kadhi pale tatizo, mheshimiwa. Sasa hivi kuna tatizo la kundi la vijana wanaingia kwenye ndoa, ndoa zinawashinda. Matokeo yake wanawazalisha watoto, watoto mmomonyoko wa maadili. Kama shekhe wa mkoa lazima tujipange, tunafanyaje? Hili ni tatizo limekuwa, au tuseme ni changamoto ya vijana tuliokuwa nao. Kwa hiyo lazima tutengeneze. Hili ni tatizo, hii ni changamoto. Vijana hawa wana haja ya kufanyiwa semina, wana haja ya kufanyiwa kupangwa mipango. Akili zao zimelala. Ndio maana hivyo uko msikitini anakuja mtu anakuambia ana pesa, baada ya kukuambia shekhe, mimi nimekuja na bilioni 1 hii hapa hii, wewe hapo una vijana wangapi? Tafuta wataalamu wa uchumi watengeneze mipango mikakati, vijana hawa wawe wa machinga ili waweze kuhudumia nini familia zao. Anakuja anakuambia tafuta ardhi, tafute tuzike. Baadhi ya mashekhe wengine hakuna walichotalii zaidi ya Arafa, ndio mtwala hao. Akwambia kamwangalie Bukhari, kamwangalie Muslim, Arafa inakuwa siku gani? Imamu Shaukani ame Arafa siku gani? Abdul Qadir Junaidi anaunga mkono kitabu fulani, Arafa inakuwa hivi. Arafa ilianza, Arafa ilirudi. Jamani, Arafa ndio haitoshi. Mmeshatueleza miaka mpaka sasa hivi bado watu wanafungua sio pamoja, na bado watu wanafunga Arafa sio pamoja. Kila mmoja, hawa watu wameshagawanyika makundi, kila mtu ana kundi lake, tuwaache. Anayesali akifuata Saudia tumwache, anayesali kafuata BAKWATA tumwache.
Tuangalie tatizo na changamoto iliyo kwenye jamii ya kiuchumi. Sasa hawa mashekhe hao wabadilishe mtalaa katika Arafa, waje katika uchumi. Hiyo wa vijana watakula nini? Watawezaje hizi ndoa zao kuzisimamia, watoto kuwasimamia? Hiyo ndio shekhe, ndio kazi tuliyokuwa nayo shekhe wangu, shekhe wa mkoa. Sisi bahati mbaya tulioingia ndani ya baraza katika kipindi hiki, changamoto yetu ni hiyo. Wale masahaba ilikuwa changamoto yao kupigana na nani? Na Abu Sufiani. Lakini sisi changamoto yetu kupambana, vijana wetu wana shida ya kiuchumi. Matokeo yake mmomonyoko wa maadili, tunafeli kiustawi wa jamii. Sasa hivi ndoa haizidi mwaka mmoja, haizidi mwaka mmoja, miezi 6 watu wanaachana, kwa sababu kila alicho akienda pale, bana, kumeamka asubuhi, ngoja nitoke kidogo. Akitoka akirudi hamna kitu. Hebu subiri kidogo, anatumia mtandao vibaya, majibu hakuna, mke anashindwa. Sasa inasababisha tabia mbaya. Huyu mke sasa anapata tabia mbaya, si ana tumbo, tumbo si nataka kula, mtoto si analia, wewe si umetoka umekwenda, unasema umetoka, naye anatoka ili anatetemeka yule mama ndani ya nyumba, hana kitu cha kukila, afanye nini? Katumiwa muamala 10,000, umerudi wewe, imekuwaje? Umezipata wapi? Nani kakupa? Balaa limeanza ndani ya nyumba. Kalianzisha nani kama sio wewe? Kwa hiyo mashekhe sasa hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu ambaye bingwa wa wasallam, bingwa wa maisha, siku moja alikaa msikitini kwake, akaja sahaba wake mmoja akamwambia, ya Rasulullah, ya Rasulullah. Nini bwana? Nyumbani huko hakuna kitu, nyumbani hakuna kitu, sina kitu ya Rasulullah. Huna kitu? Anambia eh. Anambia, ama fi baitika shay'un? Qala bala. Huko kwako huna chochote wewe? Nataka tuwe pamoja. Kaja kuomba sahaba, kaja kumuomba Mtume, ya Rasulullah, nyumbani hakuna kitu. Mtume jibu lake anamuuliza, nyumbani kwako kuna nini? Yaani ukiangalia katika nyumba yako kuna kitu gani? Kuna kitu chochote? Anamwambia ndio. Nini? Kivazi, kuna shuka pande mbili, shuka hiyo moja najifunga chini, moja najifunika juu. Na nini? Na kuna kikombe, kuna kikombe cha maji au gilasi ndio iko nyumbani, sina kitu kingine. Muomba na yeye anampa nini? Maelezo, anamuelekeza, anampa mafundisho. Aha, nyumbani kwako kuna kitu gani? Anasema nyumbani bwana, mimi nina kipande cha shuka, kavilete. Hayo maneno yanaingiliana hapo. Wewe shekhe wa mkoa akakujia mtu anaomba, mimi hali yangu mbaya leo, anaambia nyumbani kwenu kuna nini? Kuna nini nyumbani kwako? Kuna kikombe, alafu naambia kalete. Huyo mtu atakuelewa? Sahaba yule kaenda nyumbani akaleta kikombe kile na shuka yake. Alipoileta geuza pale pale ile hadhara ikawa ni gulio sasa. Huyo ndio alikuja kutatua matatizo ya watu. Kageuza kuwa jamii ile, kwa nini kuwa gulio? Mwalimu katika jamii. Akaanza kunadi, Nani anaweza kununua hivi kwa dirham moja au mbili? Si tunajua madalali, kisha kuwa dalali Mtume hapo. Dalali, nani anaweza kununua? Hey, nani anaweza kununua kwa dirham moja au mbili? Nani anaweza kununua kwa dirham moja mbili? Dirham moja mbili. Tunaelewana? Imekuwaje? Walipogundua kwamba yuko serious, mmoja akasimama akasema, mimi nitanunua kwa dirham moja. Mtume wala hakumwangalia, akaendelea, nani atanunua kwa dirham moja au mbili? Dirham mbili, dirham mbili, dirham mbili. Akachukua dirham mbili, akachukua ile shuka yake yule bwana mbovu mbovu, akampa yule bwana, akachukua na kile kikombe akampa yule bwana. Tuko pamoja? Aliyesema kwamba mimi nyumbani kwangu hakuna kitu, akampa dirham mbili, shika hizi. Akamwambia, nisikilize vizuri ninachotaka kukwambia. Kwanza kanunue chakula, hizi hela kanunue chakula, acha nyumbani, na hela nyingine kanunue shoka, njoo nalo hapa, mimi nakusubiri hapa. Sio tu basi mtu anakuja nataka hela, na kuna suna na nyingine. Suna haziko aina moja tu. Sasa mashekhe wa sasa hivi tunatakiwa tufuate sunna ya namna hii. Anakuja mtu unampa hela kwa mikakati, shika hii, nenda kanunue shoka, njoo. Akaenda akanunua shoka yule bwana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua nini mti, akatia mpini, akautia kuone mjini hapa. Wewe unafahamu mtu wa mjini, sasa nisikuone hapa Buguruni, lala hamna, nenda maporini huko kakate kuni. Tunaelewana? Tunaelewana, tunaelewana. Sitaki kuona na kuona Kariakoo hapa, si unazunguka zunguka. Shoka na kata kuni. Sawa. Yule bwana akaondoka, kenda zake kukata kuni, anauza, anakata, anauza, anakata. Kufika wiki mbili akapata dirham 10. Akaja nazo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokuja nazo kwa Mtume, kazi ya kufanya, sio kazi ya kuombaomba. Kwa hiyo hapa Mtume anatufundisha kutengeneza miundo ya kiuchumi tukiwa kama mashehe. Alhamdulillah, wako wataalamu. Leo tumemwita mbunge amekuja hapa, na bahati nzuri agizo la Mheshimiwa Mufti, nyinyi viongozi wa baraza wilaya, mkoa, Mufti anasema kazi ya kwanza ni kushiriki serikali. Ndio kazi ya kwanza. Kila kiongozi wa baraza unahakikisha unashirikiana na serikali. Kama hutaki kushirikiana na serikali, acha hiyo kazi. Ameongeza, lazima kuiombea dua serikali ifaulu. Lazima Mama Samia kila wakati. Ndio maagizo ya Mheshimiwa Mufti. Sasa leo umemwita hapa mheshimiwa. Sasa kama mbunge amekuja, Mheshimiwa katibu yuko wapi yule mtanashati? Katibu mtanashati yuko wapi? Kaondoka. Katibu mtanashati, njoo njoo. Katika risala yake katibu mtanashati anasema hii wilaya mpya sisi hatukukabidhiwa chochote zaidi ya barua. Si ndio maneno yake? Ulikabidhiwa mbunge, ulikabidhiwa katika ile barua ile barua uliopewa ndani yake mna rasilimali watu. Ukishapewa uongozi maana yake umepewa Nisikilize vizuri katibu mtanashati. Ile kusema mimi si tumepewa barua tu, hiyo acha. Hujatafakari vizuri. Ulipopewa barua ya uongozi umepewa na rasilimali watu. Ndio huyu mheshimiwa kaja kwa ajili yako. Bila ile barua asingekuja huyu. Unanielewa Sheikh? Msije mkasema tena siku nyingine, ifuteni ile. Ukishapewa barua ya uongozi maana yake umepewa kila kitu, umepewa mamlaka, umepewa na madaraka katika wilaya yako. Kwa hiyo kuna wataalamu katika masuala ya kiuchumi, lazima tuwashirikishe katika tatizo hili la vijana hawa Mario hawa, lazima tutafute mbinu za kuwaondoa katika janga hili. Wanashindwa, na jamii isiyokuwa na ndoa ni mal'un. Ndoa ni ya watu wastaarabu. Ndio maana Mwenyezi Mungu kaleta ndoa. Na jamii inakataa ndoa, jamii hiyo imelaaniwa na Mwenyezi Mungu. Kule Mtume anasema illa fitnatun illa takun fitna wa fasadun arid, illa takun fitna wa fasadun arid. Mkikataa kumuozesha mtu mwenye heshima, mtu mwenye adabu na tabia njema, kama hamkumuozesha mkamkatalia, basi hiyo jamii itakuwa na mal'unun, wamelaaniwa wenye kufanya kazi ya kuonjaonja. Kwa hiyo ili jamii iwe nzuri lazima isimame kiuchumi. Watafuteni wataalamu wa kiuchumi katika masuala ya kutengeneza miundombinu, mikakati, miradi kwa jamii. Mmenionyesha kuna umoja wa vijana. Nimesikia hivyo, au sio? Umoja wa vijana unaitwaje? Juvikiba. Sasa isiwe Juvikiba maneno, iwe Juvikiba iliyokuwa katika mikakati na miundombinu ya kiuchumi, ya kiafya, ya kielimu. Hawa vijana wanataka kuelimishwa. Arafa basi. Kuna tatizo kubwa katika jamii na matumizi mabaya ya mitandao. Wallahi, siku mitandao kama haifanyi kazi, Sheikh wa mkoa, siku mtandao haufanyi kazi, hautumi, muamala hakuna. Hebu iangalieni hiyo siku itakuwaje? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo ile barua Mheshimiwa Katibu uliopewa, ile barua ndani yake kuna maprofesa kama hawa katika barua ile. Kuna mheshimiwa mkuu wa wilaya yuko mle, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan yuko humo. Wewe ukisema mimi ninayekuja hapo mheshimiwa ni katibu wa wilaya ya Ubungo, hata kusikiliza Mama Samia hapo atasimama attention kukusikiliza wewe, kwa sababu anajua una watu kutoka Ubungo. Sasa usije ukasema kwamba ile barua ilikuwa tupu tu hivi hivi. Sasa hizi semina ndo zinatakiwa hizi, tuelimishe viongozi wetu. Sheikh wa mkoa, tuelimishe viongozi wetu wajue uongozi kitu gani, wajue matumizi ya rasilimali watu hawa, watu waliokuwa nao ndani ya jamii. Ubungo tuchukulie rafle, mheshimiwa mbunge, kuna watu wangapi? Watu 1,200,000. Humo ndani mna madarueshi, humo ndani mna mashehe, Umo ndani mna mapadri, umo ndani mna maprofesa, mna walimu, mna matajiri, mna kila aina ya watu hao milioni 1. Wote wako wewe. Sasa namna ya kuwatumia, kila mmoja ana manufaa yake kwa nafasi yake. Hata huyo mwendawazimu ana nafasi yake. Siku moja unaweza ukamtumia mwendawazimu kumuondoa mwendawazimu mwenzake. Lan yufliha qaumun, watu hawatafanikiwa siku zote, hawawezi kufanikiwa. Laisa fihim safihun, ndani yake hakuna ya kumuondoa muhuni mwenzake. Sasa ikiwa wote nyinyi yake yake tu yake yake, kaja muhuni atakufanyeni mabaya ndani ndani. Ndio wale Waarabu walikuwa wana tabia, watoto wao wanawapa majina yale magumu magumu, Asad, Namir, sijui nani, sio sema huyu nyoka, si nani, ili awe kama nyoka kweli, Asad awe kama simba kweli. Watoto wake anawaita majina ya kutisha, majina mazuri mazuri. Kwa hiyo lazima matumizi ya rasilimali watu yawepo, tutafanikiwa. Mawaidha zaidi, mawaidha ni yale aliyotoa Sheikh wa mkoa. Mimi nimekupelekeni kwenye katiba, kazi ni nzuri na lazima hakikisheni mnamsaidia mufti kwa hali na mali. Pambaneni jamii hii kuiondoa katika hali hii. Wewe kama ni imamu wa msikiti, kamati ya msikiti lazima iwe strong. Leo msikiti una watu 200,000 300,000, halafu unasema sisi hapa hatuna chochote jamani, msikiti wetu huu malofa. Wewe nyinyi mkisema kila mtu atoe 500 tu kwa siku, zitakuwa shilingi ngapi hizo? Watu 300, 500 kwa siku. Hivi watu wanafika mahala wanakosa 500. Hiyo ndio inakuwa benki yenu. Sisi tunakubaliana hapa 500 kwa siku, chini ya mkakati tayari mmewaita wataalamu wametengeneza, sema hapa ndani ya miaka mitatu tuchange 500 500 kwa siku, kwa sababu hali zetu mbaya. Mwenye 1000 ataleta, mwenye 10 ataleta, lakini kiwango cha kawaida ni 500 kwa siku. Ndani ya miaka mitatu tutapata kiasi fulani, hata mashini ya pressure tu ya kuangalia pressure, mashini ya kuangalia sukari, mashini ya hata kuweka kiji nini maabara. Mukhu hamna. Leo mtu anashindwa, anaandikiwa dawa. Sasa angalia mashekhe serikali imeona watu wake wanashindwa hata kununua dawa. Mtu akiwa dawa anakaa siku tatu, ana karatasi tu kalishika, jamani, hata hela hakuna ya kununua dawa, 10,000 tu hakuna. Atampigia simu mtu atumie. Serikali imeweka bima, yeye ndo atapanda siku ya Ijumaa aanze kusema bima haram haram, bima haram haram. Sasa mpe wewe dawa basi huyo haram tu, halali hatuonyeshi. Ni vitu vya kutafakari, kusema kweli, vitu vya kutafakari. Huu shehe huu umepitwa na wakati. Haramu kama nguruwe. Nguruwe kwa Muislamu anazingatiwa vipi? Hajazungumzwa katika Qur'ani kwamba nguruwe unaweza kula. Maanake watu wanapenda tu maneno maneno, Qur'ani yenyewe hawasomi wala kwenda kukaa kwa mashehe hawataki. Lakini mtu unaweza kula nguruwe, kwa nini unakula? Sasa wewe unakufa unaacha bima, mtoto wako analemaa mpaka unaacha bima kwa sababu ya shehe wako asema haramu.
Shehe wako na Mungu. Nguruwe huo ni mfano tu, lakini katika mambo mengi hiyo ni sheria, kanuni ama katika kila jambo ambalo katika raha huwezi kufanya, lakini kama kuna shida unaweza kufanya. Mheshimiwa Sheikh Mkoa, mimi naweza nikasema mpaka saa 6 hapa, na nadhani sijui ishafika hiyo sita yenyewe. Sasa allabibu takfihi alishara wala yahtaju ila alibara. Kwa hiyo ule ushehe wa haramu haramu tuondoe, tubadilike. Ushehe ule tubadilike, tukae, akili zifanye kazi, tuweze kuiokoa jamii yetu. Sisi tuwe mashehe wa kuangalia changamoto zilizoko ndani ya jamii tuziondoe, si kuvaa misuli tu na kuongeza wake na huwezi kitu. Sio kuvaa misuli na kuongeza wake na huwezi kitu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mheshimiwa Profesa, kwa masikitiko makubwa sana nasema haya, lakini kwa kuwa ndugu zangu hawa wapo na hao ndio wana Dar es Salaam, basi naona na wao wamesikia uchungu haya niliyosema. Na mimi tarehe 15 kuna kongamano tunafanya pale makao makuu. Kongamano hili linahusu mahakama ya kadhi. Tunawaita wale wote ambao wanaohusika, wadau katika usuluhishi, waje watueleze kuna nini katika ndoa, mbona ndoa hazidumu. Tutatoka hapo, tuna makongamano 8 nchi nzima kutafiti shida iko wapi, ndoa hazidumu. Kila mmoja, kila anayekuja kuna kitu kinaitwa khulu. Watu hawana darasa waliosoma ila khulu. Basi khulu hizo ndo zimejaa, kila anayekuja khulu, nataka khulu. Kila mmoja anayekuja niache. Wanawake wanataka kuachwa. Sasa hapa kuna sababu. Sababu nini? Mario wengi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.